Wa wilaya ya Ilala Edward Mpogolo amesema walimu waliojitolea kwa zaidi ya miaka 3 katika kufundisha wanafunzi wa shule za msingi na sekondari katika wilaya ya Ilala watapewa kipaumbele cha ajira zilizotangazwa hivi karibuni. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Mpogolo ametoa ahadi hiyo wakati wa mafunzo kwa walimu zaidi ya 300 ambao ni wanachama wa Jukwaa la Walimu Wazalendo katika wilaya ya Ilala, ambayo yalilenga kuwajengea uwezo, uzalendo, ujasiriamali, lakini pia kuwakumbusha juu ya umuhimu wao katika malezi ya watoto.
Utawafundisha misingi ya Chama cha Mapinduzi, utawafundisha misingi ya serikali, lakini pia utasaidiana na wenzako kuhakikisha ufaulu unaongezeka. Kwa nini? Kwa sababu asilimia ya ufaulu ndio credit ya serikali iliyopo madarakani. Lakini la tatu mtakachohakikisha ni kwamba wale watoto, ile nidhamu ya watoto, maadili ya watoto, ule ustawi wa shule utakuwa mzuri, kwa sababu ni moja ya jukumu lako.
Walimu hawa leo wapate mafunzo mbalimbali. Tunaamini mafunzo haya yatafika kule kwenye jamii yetu. Mafunzo ambayo tumeyapata leo ni mada mbalimbali ambazo mada ya kwanza ni mada ya majukumu ya mwalimu. Majukumu ya mwalimu kwenye mambo mbalimbali, kwa maana ya kwamba kwenye malezi, lakini kipindi cha uchaguzi, baada ya uchaguzi na kabla ya uchaguzi.
Akitoa mafunzo hayo ya uzalendo kwa walimu hao, Frank Waula ambaye ni msaidizi wa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi amewapongeza walimu hao kwa jitihada za kujitolea kwao ambako kumekwenda kubadilisha taswira ya elimu na kuongeza ufaulu kwa wanafunzi.
Hiki kinapambana na watu wote wanaotaka kuzorotesha uchumi wa nchi. Ndio maana tunapambana na mafisadi na wahujumu uchumi, na tunapingana na watu wote wanaotaka kudhoofisha maendeleo ya taifa. Nataka kusema nini? Ninyi ni walimu makada, makada wa Chama cha Mapinduzi. Chama kimejengwaje? Chama kinajengwa na wanachama wa kawaida. Chama kinajengwa na viongozi. Chama kinajengwa na makada. Kwa hiyo wako wanachama wa kawaida, wako viongozi, wako makada.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Naam, chama cha